Exclusive pia unatokea wapi?
Asante. Naitwa Dr. Morris Mbunde. Ninafanya kazi na taasisi ya dawa asili ambayo iko chini ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, nikiwa kama mwadhiri lakini pia ni mtafiti.
Okay. Okay.
Yeah, tuko Dar es Salaam.
Sawa jamani. Oh, kutoka Dar es Salaam. Sawa. Jamani, tuko na Dr. Morris kutoka taasisi ya dawa ya asili Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili pale. Jamaa zetu hawa pia ni moja ya wadau ambao walikuwepo kwenye maadhimisho ya tiba ya asili ya Mwafrika ambapo juzi, yes, ilikuwa ni juzi tarehe 28 ambapo maadhimisho hayo mgeni rasmi alikuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda alikuwepo pale, na hawa ni wadau wakubwa kabisa wa tiba za asili. Tupo kwenye hii wiki ya tiba ya asili ya Mwafrika, na hawa ndugu zetu kutoka taasisi ya dawa ya asili Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili ni wadau wakubwa sana. Hebu kwanza nitamani kwanza kufahamu taasisi hii jukumu lao kubwa hasa ni lipi? Maana wengi wanafahamu Muhimbili, chuo kikuu cha udaktari, lakini pia na hospitali ya taifa. Hii yenyewe imebezi kwenye nini hasa hii taasisi?
Asante. Kwanza niseme taasisi yetu ni kongwe sana.
Ndio.
Imekuwepo toka mwaka 74.
Ah.
Ya, na ilianzishwa na hata jengo letu liliwekewa jiwe la msingi na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Bwana wewe.
Na toka kipindi hicho imekuwa imejikita kwenye utafiti lakini pia uendelezaji wa tiba asili nchini.
Okay.
Na katika hayo majukumu yetu makubwa tunafanya utafiti wa mimea yetu ya Kitanzania ili kubaini usalama na ufanisi kwenye mimea hiyo kwa ajili ya tiba zetu.
Ndio.
Lakini pia tunajikita kwenye mafunzo, utoaji wa elimu kwa maana ya mafunzo ya muda mfupi na muda mrefu kuhusu tiba asili.
Ndio. Aha.
Na zaidi pia tunatoa ushauri ambao umelenga sana kwa ajili ya kusaidia wadau wa tiba asili kwa maana ya kushirikiana nao, kuwajengea uwezo, lakini pia kuwasaidia kwenye mambo ya masoko na biashara ili kuhakikisha kwamba bidhaa zao zinawafikia wadau au wahitaji nchini. Ndio.
Kwenye hilo eneo la utafiti, mmebezi kwenye eneo gani hasa zaidi?
Ndio.
Nje tu ya hii mitishamba hii.
Asante. Asante. Kwenye utafiti tunafanya vitu vingi kidogo na tunaanzia kwenye taarifa ambazo ziko kwa wananchi, kwa maana ya kuzikusanya taarifa ambazo inawezekana kijijini wanasema mmea huu unatumika kutumika kwenye ugonjwa fulani.
Ndio.
Kwa tunaanzia hapo kwa kukusanya hizo taarifa, lakini tunaenda mbele na kuhakikisha kujua, je, huo mmea ambao wanasema unatibu ugonjwa labda malaria una nini ndani yake kinachotibu. Kwa hiyo kujulikana tunaziita kemikali hai.
Oh.
Kwa hiyo tuna mitambo na tuna maabara ambazo zinasaidia kubaini kemikali hai ambazo zinasaidia zinatumika kwenye tiba. Lakini tunaenda mbele kuangalia, je, hiyo mimea ni salama. Kwa hiyo tuna maabara za kufanya majaribio kwenye eneo la usalama, lakini pia ufanisi, kwa sababu inawezekana ni dawa ndio, lakini je, inatibu, inaleta matokeo chanya? Kwa hiyo ndio tunasema ufanisi. Kwa hiyo tunafanya kwenye hayo maeneo kuanzia kutunza kumbukumbu, kubaini kemikali, lakini pia kujua ubora na ufanisi wa dawa.
Okay, hapo nimekupata.
Yes.
Kwa hiyo nyinyi tofauti yenu na mkemia mkuu ni ipi? Naona kama njia ni zile zile, kama mnaingiliana hivi. Na mnawasiliana vipi ama mnajitofautisha vipi sasa hapo?
Asante. Mkemia mkuu kwa namna sisi, kwa maana ya majukumu tunatofautiana kwa sababu mkemia mkuu ili jukumu la kusaidia kwenye usalama limeongezeka, lakini sisi kwa sababu ni taasisi ambayo kila kitu tunachofanya kinahusu tiba asili.
Yeah.
Yeah, mkemia mkuu ana kazi nyingi tofauti na tiba asili. Hii ya tiba asili imeongezeka tu kwa ajili ya kubaini usalama, lakini kwenye ufanisi bado ni sisi. Yeah.
Aha, okay, nyinyi ndio eneo lenu kubwa zaidi, ndio eneo lenu la kazi zaidi.
Yeah. Ndio.
Aha. Sawa.
Kuna makundi kama mawili hapa ya hawa ndugu zetu wataalamu wa tiba za asili.
Ndio.
Washawahi kupita hapo, kuna wale waganga kabisa wale ambao tumewazoea tunaita waganga kabisa wale kina Sangoma wale, na wana mabaraza yao sasa hivi wana vyama vyao.
Ndio.
Lakini kuna wale wengine matabibu wale ambao nyinyi ambao mnawafikia na mnawalenga ni wale kabisa ambao wamerisishwa au ni hao ambao wanaenda kusomea?
Asante. Sisi kwa sababu ni tiba asili, hatubagui, tunawahusisha wote.
Ndio.
Tunajua asilimia kubwa sana tiba asili ni arithisho, sio ya kusomea.
Mm.
Sehemu kubwa sana tiba asili imetokana na asili yetu, na mababu na mababu walijua hizo taarifa wakawarithisha watoto, watoto na watoto, tunaendelea nayo.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu ya maendeleo na utandawazi pia kumetokea fursa ambazo kuna namna ambapo watu wanaenda kutafuta maarifa kupitia kwenye vyuo au taasisi mbalimbali ili kuweza kufanya hizo tiba. Kwa hiyo wote kwa pamoja tunahusika nayo, kwa sababu kuna ambaye ana kilinge tunasema, lakini kuna ambaye inawezekana ana duka tu.
Mm. Mm.
Unaona, ambao wana maduka tu wanauza tu dawa, hao nao ni sehemu ya wadau wetu. Lakini kuna ambao pia yeye kazi yake labda ni kulima tu dawa.
Mm.
Tumegundua pia lipo hilo kundi.
Mm.
Kwa hiyo tiba asili ni mtambuka, ina makundi mengi, lakini wote tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba tunawasaidia kuwajengea uwezo ili waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi.
Mm. Mm. Sawa. Sasa najaribu kuwaza hapa, umetuelezea hapa tangu miaka ya 70 na hayati baba wa taifa ndo aliweka jiwe la msingi la taasisi hii, jengo la taasisi hii.
Ndio.
Ni muda mrefu sana.
Ndio.
Huku mahospitalini, maana yake unataka kuniambia ni kwamba mahospitalini huku bwana bado tunatumia dawa nyingi sana. Ni ngumu sana kama juzi hapo nimesikia kuna baadhi ya dawa ambazo ndo zimeshaingizwa hata kwenye baadhi ya pharmacy unazikuta, lakini tumezoea kukutana na dawa ambazo zinatoka tu nje za wazungu, nje tu, nje tu.
Ndio. Ndio, ndio.
Ikiwa nyinyi taasisi yenu hii mnafanya hii shughuli na mshabaini kuna hii dawa inasaidia kabisa, hii dawa inasaidia, kwa nini imekuwa imechelewa sana kuwa official zaidi hizi dawa ambazo nyinyi?
Zile tiba za magharibi au tunasema tiba za tulizozizoea, kawaida kabisa utafiti wa dawa moja unachukua takriban miaka 15.
We.
Yeah, kwa hiyo inawezekana hata dawa tunazoziona sisi ziko hospitalini sio kwamba zimegunduliwa mwaka 2000. Inawezekana dawa nyingi inawezekana ni miaka ya 60, 70, 80 ndio zipo leo mpaka leo, zinabadilishwa tu majina na nini. Sawa.
Mm.
Kwa hiyo hata sisi tumekuwa na hatua, piga hatua kuanzia hatua moja kufanya utafiti, lakini ambacho kimekuwa pia ni changamoto pia tulikuwa hatukupata sana nafasi ya kupata fursa ya ufadhili.
Mm.
Kwa hiyo utafiti wetu kwa umeenda taratibu, lakini tunashukuru kwa sasa kupitia juhudi za serikali zilizokuja kujitokeza tumeweza kupiga hatua, na sasa tunaona pia mwamko pia kwenye miongozo na sera za afya zinaelekea sasa kuzitambua na kuangalia namna ya kuziingiza kwenye mfumo ili zipatikane kwa wananchi.
Okay. Mm. Mm-hmm.
Ndio.
Labda katika tafiti hizo ambazo mmekuwa mkizifanya, kuna dawa yote ambayo mpaka sasa ina miaka mingi bado ipo kwenye utafiti na labda mlibaini pia hii inatibu nini?
Ndio. Asante.
Mm.
Kwa sababu tumefanya utafiti, hatujaweza kupata dawa nyingi, tunaendelea nazo, lakini angalau ambayo angalau tumetoka nayo na iko kwenye hatua nzuri kuingizwa kwenye mfumo, tumeweza kupata dawa ya tezi dume.
Mm. Mm. Ah. Mm.
Hiyo ndio ambayo mpaka sasa inaendelea kwenye hatua nzuri sana na imeonyesha matokeo makubwa baada ya kuifanyia utafiti, na tunaendelea kwa sababu utafiti hauishi, lakini yale matokeo ambayo tumeyapata yameleta matokeo ya athari nzuri au ufanisi mzuri ambao unatusaidia sasa na kutushawishi kuingiza kwenye mfumo.
Mm. Mm.
Lakini pia tumeweza kupata dawa moja kwa ajili ya vidonda vya tumbo, na kwenyewe nako tumefanyia utafiti na kwenyewe nao matokeo ni mazuri.
Ndio.
Kwa hiyo hatuwezi kusema tutamaliza magonjwa yote, lakini angalau kwa hatua ambayo tunaendelea nayo kwenye tezi dume, kwenye vidonda vya tumbo, kwenye magonjwa ya pumu tunaendelea, kwenye kisukari tunaendelea
Mm. Mm. Kupitia tu miti shamba.
kupitia tu mitishamba.
Mm.
Yes, kabisa.
Okay, na hizo dawa mlizibaini kutoka kwa wataalamu, si ndivyo? Ambazo ndio mkazifanyia utafiti, si ndivyo?
Kabisa. Yeah.
Aha. Okay, sawa. Kwa mfano sasa, labda kwenye eneo labda la dawa sasa mmebaini kwamba mtu labda ana dawa yake, lakini hii dawa nyinyi mkabaini kabisa hii dawa bana hii inaweza ikaleta shida.
Hizi mwitikio ama takwimu zikoje za ripoti za dawa ambazo mnazibaini kabisa dawa hii amesema inatibu, lakini nyinyi mliofanya uchunguzi mkabaini kabisa hapa bana kutakuwa na shida?
Kwa sababu kiukweli kabisa nimekuwa nikisema hata kwenye maadhimisho haya, nimekuwa nikiwakumbusha watu kwamba dawa sio chakula.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kinapoingia mwilini usitegemee tu kwamba kitatokea utapata tu matokeo ya aina moja. Inawezekana ukapata matokeo mengine kwa sababu dawa sio chakula.
Mm.
Dawa ni kemikali ambayo ndani yake kuna vitu ambavyo havijazoeleka kwenye mwili. Kwa hiyo hata wanapokuja na dawa zao huwa mara nyingi sana tunajikita kwenye kufahamu sana kuhusu usalama.
Mm. Mm.
Kabla hujaenda kwenye kujua kama inafanya kazi, lazima ujiridhishe kwanza kuhusu usalama. Kwa hiyo tunafanya vipimo kupitia maabara, kupitia kwa wanyama ambao tunawajaribu kuwapa kuangalia kama madhara yakoje.
Mm. Mm.
Lakini pia ndio unaenda sasa kwenye kujua kama inafanya kazi. Sasa inatokea kweli kwamba dawa zimekuja na kweli mnajaribu, mnaenda hatua zote, lakini mnagundua either sio salama au haifanyi kazi. Na kwa sababu tunafanya tafiti kwa uwazi, tunapenda kuwashirikisha waone mchakato mzima ili waelewe kilichotokea.
Mm.
Na hii ni kwa sababu yawezekana wakati mwingine ni ile kutoelewa kwamba wakati mwingine unakuta mtu ana dawa lakini hajawahi kujikita kujua inatibu ugonjwa mmoja, ameiweka kwenye makundi mengi.
Okay. Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo anavyoileta anakuwa na mtazamo ule ule, naona.
Mm.
Lakini sisi tukiamua, sisi tunafanya utafiti kwa sababu hatuwezi kwenda kwenye magonjwa yote, kama ametaja manne matano, lazima tuanze na mmoja. Kwa hiyo unakuta labda kwenye ule mmoja aliyosema matokeo sio yale aliyotarajia.
Mm. Kuna hizi dawa wanaziuzaga wenzetu wa Masai. Kopo lile lile anaweza kutajia magonjwa karibia 50, 60. Hivi zile pia huwa mshawahi kuzifanyia utafiti?
Ndio zile tumezifanyia utafiti.
Ehe.
Unajua kwenye mimea wakati tunaweza kusema wako sahihi kwa mtazamo, ambacho nadhani kinakuwa kigumu kidogo tu ni ile dose.
Eh. Ehe.
Yeah, kwa sababu mimea ina kemikali hai zaidi ya 100.
Ndio.
Naona kwenye mmea mmoja.
Mm.
Kwa hiyo zile kemikali zinafanya kazi kwa kushirikiana. Kwa hiyo yawezekana mmea ule ule ukautumia ukatibu ugonjwa huu, ugonjwa huu, na kweli ukaona matokeo. Lakini kinachokuwa kigumu ambacho tunahitaji tunafanyia kazi sana ni kujua kiwango kipi kinafaa kwa ugonjwa upi.
Mm.
Kwa sababu mwili hauwezi kusema sasa nimepokea dawa hii nipeleke kwenye kila ugonjwa.
Mm.
Sio kitu rahisi.
Mm.
Naona kila kama ni kemikali zitaenda mahali husika. Naona.
Mm.
Kwa hiyo tunaziangalia, lakini tulichojifunza kutoka kwao ndio hicho kwamba changamoto walionao kubwa ni kujua kipimo. Kwa sababu kwenye kipimo huwezi kuwa na kipimo kimoja cha magonjwa 6.
Okay.
Naona. Lakini kwa sababu tu mimea ina hizo kemikali nyingi, ina faida kwamba mtu anaweza akatumia akapata matokeo zaidi ya moja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikawa kama wametumia kama inatibu magonjwa yote.
Na mnawasaidiaje hawa watu?
Tunachofanya kwa mfano tena tulivyokuja kwenye maonyesho haya, kikubwa tumekuwa tukiwaelimisha na kuwakaribisha waje kufanya mafunzo.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo tunakuwa na mafunzo ya muda mfupi.
Mm.
Tunajua watu wengi wanaofanya tiba asili ni watu wazima wenye shughuli zao.
Mm.
Kwa hiyo tumewekea mafunzo ya muda mfupi ya wiki moja, ambako ndani yake sasa tunalenga kuwasaidia kujua namna ya kufanya utaratibu mzima wa utengenezaji wa dawa, usalama, lakini pia kutambua na magonjwa, ili akirudi ile lugha yake ya kusema hii inatibu kila kitu itabadilika baada ya kugundua kwamba ugonjwa huu mfumo wake ni tofauti na ugonjwa huu.
Mm. Mm. Eh. Okay.
Yes.
Okay, sasa nitamani kupaelewa zaidi hapa kwenye uhusiano wenu nje tu ya wao, pengine labda mtu amekuja amebuni amegundua dawa fulani inatibu kitu fulani, alafu nyinyi mnaingia front kitaalam zaidi.
Ndio.
Na yani uhusiano wenu nje ya hapo, kwa mfano umeeleza kwa uchache, tunatamani kufahamu zaidi sasa. Hii taasisi pia inawasaidieje nje ya yeye amegundua? Mathalan, kuna watu huwa wanaibuka wanasema mimi nimegundua dawa ya corona, waliibuka. Kuna watu wengine pia waliibuka wanasema mimi nimegundua dawa ya ukimwi.
Ndio.
Tunakumbuka Babu Loliondo kule pia naye aliibuka. Hivi hao wagunduzi pia dawa zao zikiwa kweli zinaonekana kweli zinasaidia jamii na nyinyi mkabaini pia, huwa wananufaikaje kwenye masuala ya haki miliki ya ile dawa?
Sawa. Asante sana kwa swali zuri.
Mm.
Moja ya nguzo kuu ambayo tunaitumia tunapotoa fanya ushirikiano na hawa wadau ni eneo la hakimiliki, kwa sababu hakimiliki imebeba siri ya dawa.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo sisi hatulengi kuichukua dawa ya mtu, tunalenga kuboresha au kushirikiana.
Mm.
Kwa hiyo tuna mifumo ya aina nyingi ya kushirikiana, lakini imejikita kwenye haki miliki. Kwa hiyo kwenye eneo la haki miliki tunachokifanya, mtu yote anayekuja na dawa, kabla hatujafanya chochote, labda amekuja dawa ambayo imekwisha kukamilika, lakini kama kuna hatua tunataka kufanya ya kushirikiana, huwa lazima tuingie mkataba wa kutunza siri, lakini pia ushirikiano, aina ya ushirikiano tutakaofanya ili kuhakikisha kwamba yeye anakuwa salama na sisi tunakuwa salama, kwa maana ya ile siri ya dawa yake.
Mm. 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 Okay. Mm.
Kwa hiyo tunakuwa na mkataba ambao tunashirikiana nao, lakini zaidi pia kwenye mkataba tunakubaliana.
Mm. Mm.
Mtu amekuja na anataka tufanyie utafiti, au mwingine anasema mimi nimekuja na dawa lakini sina kiwanda cha kuzalisha.
Mm.
Nakwambia hilo tuna kiwanda, tunaweza tukakuzalishia wewe ukaenda kuuza, maana yake tukikuzalishia tutakuwa tumekusaidia kwenye ubora.
Ndio.
Unaona? Lakini mwingine akasema mimi nimekuja kwa kweli naomba hii dawa yangu nyinyi muitoe, muipeleke kwenye jamii. Hilo nao tunalipokea.
Mm.
Kwa hiyo vyovyote ambavyo tutashirikiana, yale matokeo au hizo faida pia tutashirikiana.
Mm.
Na ndio maana tunabidi tuandike, tuwe na mkataba ambao utasema kama tunashirikiana kwenye utafiti, nani atachangia nini, kama tunashirikiana kwenye, kama ni kwenye uzalishaji au umekuja tu mimi nizalishie, maana yake inawezekana mkataba wetu ukawa tofauti kabisa.
Mm-hmm.
Naona.
Mm.
Lakini lengo ni kwamba kuhakikisha kwamba asikwame, kama ana dawa ambayo inafanya kazi, jamii iweze kupata hiyo dawa.
Mm. Okay.
Ndio.
Tunafahamu hii taasisi iko chini ya serikali.
Ndio.
Ni mpaka Dar es Salaam mtu atoke Mwanza huko, atoke Nyangugwe huko, Yalalo huko anatusikiliza mpaka afike Dar es Salaam. Ama taasisi hii inafanya vipi kazi pia?
Wow. Asante.
Inawezekana kweli kuna watu wanatusikiliza wanatoka Nyanguge huko, lakini anawaza babu wa watu mpaka aje Dar es Salaam na lile ni jiji, afike Muhimbili huko. Shughuli ni kubwa.
Nakuelewa.
Mm.
Yeah, kwenye hilo kwa sababu sisi tumesema ni watafiti. Watafiti watu wanasema hamna shamba Dar es Salaam. Kwa hiyo kama ilivyo ambapo hamna shamba. Kwa hiyo pia misitu mingi au watu wenye taarifa nyingi wako mkoani. Kwa hiyo tunatembea na tunazunguka.
Ndio. Mm.
Yeah, tumekuwa tukizunguka tukienda maeneo mbalimbali kulingana na ule uhitaji.
Mm.
Kama tumejiridhisha kwamba kuna taarifa, wakati mwingine tunakuja tunatumwa na serikali. Nakumbuka mimi binafsi miaka miwili iliyopita nilikuwa Bukoba kwa takriban mwezi mzima kwa kukaa na mganga kujifunza anachokifanya.
Mm. Mm.
Naona. Na tulifanya hivyo kwenye mikoa mingi sana hapa Tanzania.
Mm.
Naona.
Okay.
Na hata ikitokea kuna mtu ambaye ana kitu ambacho anaona, juzi wakati niko kwenye maonesho kuna mmoja aliniambia ana dawa nzuri sana ya mambo ya sickle cell.
Yeah.
Nikamwambia nitamtembelea. Kwa hiyo ili mradi tu kwamba una taarifa za kutosha. Kwa sababu moja ya changamoto pia ni siku hizi tiba asili imekuwa biashara.
Mm. Yani, sorry, ana dawa ya sickle cell, si ndivyo?
Yeah.
Selimundu, si ndivyo?
Ndio.
Yani inatibu ama inafanyeje? Kwa sababu ugonjwa si ni masuala ya kigenetics zaidi.
Ndio, alichoniambia kwa sababu nimesema hii tiba asili na mambo mengi sana. Kwa hiyo mtu akija akikwambia hivyo, maana yake kazi nyingine utakayoifanya wewe ni kwenda kuthibitisha kama zile taarifa ni sahihi.
Za kweli.
Kabla hujachukua mmea lazima ujiridhishe. Kwa hiyo nimesema nitamtembelea. Kwenye kutembea huko ndio unaenda kujifunza sasa uhalisia.
Mm.
Kwa sababu inawezekana anayo inafanya kazi.
Okay.
Kwa sababu tiba asili ina dawa nyingi sana.
Mm.
Kwa hiyo yeyote ambaye anadhani ana dawa nzuri tunashirikiana.
Mm.
Na kwenye hilo pia inawezekana kuna, kwa mfano tuko Dar es Salaam, lakini inawezekana tuna dawa tunatakiwa ifike mkoani.
Mm.
Kwa hiyo tunalazimika pia sasa hivi tunatumia pia mawakala kuhakikisha kwamba dawa, kama tunazo dawa zetu ziwafikie wadau.
Okay. Mm.
Unaona? Kwa hiyo hatujajifungia tu Dar es Salaam, tupo tunatembea tunawafikia watu.
Okay. Siku ile nilikuwepo pale wakati mkuu wa mkoa anakagua mabanda yale, akitembelea mabanda. Kuna moja ya kero ilitolewa na waganga wa tiba za asili ambayo kero ilikuwa inawalenga nyinyi, taasisi hii ya dawa, taasisi ya dawa za asili kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Mlilalamikiwa kwamba kuna mafunzo huwa mnayaendesha kwa ajili ya kuwasaidia uelewa hawa waganga kama ambavyo umesema hapo awali, ambayo huwa mnayaendesha, kwamba mnawapiga sana pesa 400,000 kwa wiki moja.
Ndio.
Hii ikoje?
Kwa kweli nilisikia ile hoja,
Aliwapiga nyundo pale pale yule mwenyekiti wao.
kwa kweli niliwasikia na tuliwaelewa kwa mtazamo na namna walivyotulinganisha, tuliona ni haikuwa sahihi sana.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Yeah, kwa sababu Unajua ni mafunzo ya tiba, sio mafunzo ya ujasiriamali.
Ndio.
Lazima tofautishe.
Mm.
Mafunzo ya ujasiriamali kujifunza kutengeneza vitu vingine, unaweza usitumie gharama yoyote.
Eh.
Naona. Lakini hata hiyo ALDA aliyoisema ni ya mafunzo ya ngazi ya juu kidogo.
Mm. Aha.
Kwa sababu sisi mafunzo ya ngazi ya kwanza kabisa ni 250,000, sio 400,000.
Aha.
Naona?
Kwa hiyo yeye aliongelea ngazi ya juu kabisa.
Ambayo hayo ndio ngazi ya juu kidogo ambayo unaona.
Aha.
Lakini kingine pia sehemu kubwa sana hizo gharama sio kwamba ni kwa ajili ya nini, ni kwa ajili ya yale mafunzo yenyewe, kwa sababu wanajifunza vitu vingi sana ambavyo katika namna yoyote isingekuwa rahisi kuvipata.
Mm.
Kwa hiyo tumejitahidi kupunguza gharama ili ziwafikie, ili waweze kupata mafunzo.
Mm.
Lakini pia sasa hivi tumeweka mkakati ambao tunataka tuanze kufanyia kazi.
Mm.
Inawezekana ukapunguza gharama zaidi au gharama zikabaki zile, lakini zikawapunguzia wao usumbufu, kwa maana kwamba tunaangalia namna nzuri ya kufanya mafunzo mikoani.
Okay.
Hilo tumelichukua, tunajaribu kufikiria kwamba inawezekana wadau wanashindwa kusafiri, tuangalie namna nzuri ya kuwafikia.
No.
Na tulivyokuja kwenye maonesho haya tumeongea na, kwa sababu waganga wako chini ya waratibu kwenye kila wilaya, tunajaribu kuongea na waratibu ili kuna namna ambayo tunaweza tukashirikiana ili kuwezekana mafunzo yawafikie mahali waliko.
Yeah.
Na inawezekana gharama zikapungua kwa sababu mtu akisafiri mpaka Dar es Salaam tunawaelewa kama ni watu ambao ni watu wazima na familia, anaona namna kuja kuishi na kufanya mafunzo.
Okay.
Kwa hiyo kama tutapata hiyo nafasi ya kuja kwenye mikoa, yawezekana ikawa ni nafuu zaidi.
Mm.
Lakini lazima tukubali ukweli kwamba hakuna cha bure. Lazima gharama ziwepo ili upate matokeo mazuri.
Okay.
Na kama wewe kweli unataka kutoa huduma na kufanya biashara, tunalenga kwamba kweli ukubali na wewe kuwekeza kwenye kupata maarifa sahihi ili uweze kufikia soko kwa ufanisi.
Yeah. Mm. Okay. Lakini pia mnawafundisha pia namna ya utunzaji wa dawa, si ndivyo?
Yes, tunawafundisha hakimiliki, tunawafundisha utunzaji wa dawa, tunafundisha kujua magonjwa, kujua mifumo ya mwili, lakini tunawafundisha kutengeneza dawa kwa namna mbalimbali.
Okay. Mm.
Kwa mfano kutengeneza dawa za vidonge, dawa za maji, kutengeneza mafuta, hizo sema cream, tunawafundisha.
Mm. Mm.
Unaona? Tunafundisha kutengeneza yani kila ambacho dawa ikitoka au ile bidhaa ikitoka inakuwa ni ya viwango ambavyo hata yule anayeenda kununua anajisikia amani kuitumia.
Okay. Mm. Okay, sawa. Timu yetu imeshasepa hapa.
Ndiyo.
Tunakula muda wa watu hapa mpaka dakika hii. Maonyesho hapa mabanda yanafungwa lini?
Asante. Mabanda nadhani yatafungwa kesho Jumamosi.
Kesho eh?
Yes, lakini yanahitimishwa na mkutano, kongamano ambalo tutakuwa tunatoa matokeo ya tafiti mbalimbali ambazo tumefanya nchini kwenye tiba asili, na baada ya hapo jioni nadhani tutakuwa tunamaliza kabisa.
Okay. Sawa, pengine mtu anatamani kuja kufika kwenye banda lenu pia angalau kufahamu yaliyo mengi zaidi.
Ndio.
Time yetu haituruhusu hapa. Banda lenu limeandikweje pale?
Asante.
Anafikaje kwenye banda lenu pale?
Asante. Tunawakaribisha sana kwenye banda letu limeandikwa Tiba Asili Muhimbili MUHAS. Ni banda la tatu ukiingia kulia.
Mm. Wakulia kule, upande wa kulia eh?
Upande wa kulia ni banda la tatu la mwanzo kabisa unapoanza mabanda.
Okay.
Tunawakaribisha sana.
Shukrani sana Dr. Morris Mbunde.
Asante sana. Asante sana.
Sawa. Tulikuwa na Dr. Morris Sepa Mbunde, huyu ni mwadhiri kutoka Taasisi ya Dawa ya Asili, Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, angalau akitupitisha mawili matatu kufahamu. Bado tupo kwenye hii wiki ya tiba ya asili ya Mwafrika na maadhimisho haya ya kitaifa yamewakutanisha ndugu zetu hapa Furahisha jijini Mwanza kutoka mikoa mbalimbali, wako pale dawa.